Tutajua namna ya kulishughulikia. Kuna hili swala ambazo wamesema kuna watu wengi wamekufa wakati kule kaskazini Pemba na kusini Pemba. Waandishi wa habari, taarifa tulionayo sisi ni watu wawili. Mtu mmoja amekufa tarehe 27, tarehe 26 siku wanatawanya vifaa vya kupigia kura, ndiye alikufa kule kaskazini Pemba. Lakini mtu mwingine alikufa tarehe 28, alikufa Unguja kwa sababu ya hizi vurugu. Na yule aliyekufa kule kaskazini Pemba alipigwa risasi kwa sababu ya zile commotion zilizokuwepo, na bahati mbaya hata si askari wetu mmoja alipigwa risasi ya mguu. Manake kama silaha ilichukuliwa kutoka kwa askari wetu toka tarehe 28, unafikiri ilichukuliwa ile silaha kwa sababu ya nini? Huwezi kujua, kwa sababu watu wana mbinu nyingi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba uchunguzi unaendelea kufuatilia kwa sababu silaha tumeshaipata, lakini wahakikishie waliohusika katika mauaji hayo tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Lakini pia hata kama kuna watu wetu, askari wetu ambao walitumia nguvu kupita kiasi, hawakutumia nguvu za kadri, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo tuna timu yetu ya uchunguzi ikiongozwa na DCI inafuatilia matukio yote. Kwa hiyo baada ya kukamilisha matukio yote, nitapata muda tena kuja kuwapa habari kitu gani kinaendelea. Ndugu waandishi wa habari, la mwisho tuna swala la Mtwara. Mtwara tunaendelea nalo vizuri, kadri vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko vya kutosha. Lakini niseme tu tukio hilo au matukio yale, kuna watu wetu huku nchini wanahusika. Kwa sababu ukiona kama Kitaya pale wanachoma nyumba moja wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu wetu alikuwa anaonyesha mahali pa kuchoma, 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 kuchoma. Lakini kuna watu mwakamata wanakiri kwamba walihusika na yale matukio na kwamba ndio waliwaleta wakawa wanaonyesha zile njia. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niwaombe wale wananchi wetu wa maeneo yale waendelee kupambana na maisha yao, waendelee kusaidia familia zao, wasiwe na woga, wasiwe na woga. Lakini nitoe rai kwa wazazi wenzangu wa maeneo yale, kuna vijana wetu pia wanatumika. Kuna vijana wetu wanatumika, kwa mfano yale maeneo ambayo yako mpakani, kuna vijana ambao tumefuatilia nao wamekimbia kwenda kujiunga na lile kundi. Niwaombe sana, kuna maeneo mengine kuna vijana wanaandaliwa wanapelekwa Msumbiji. Niwaombe sana wa Tanzania, tukemee sana hili swala. Mtoto wako akijiingiza kwenye swala lile, atakuwa maisha yake yako hatarini sana, kwa sababu ni kundi baya na majibu yake huwa ni mabaya pia. Kwa sababu kundi ambalo linaua watu, ujue kwamba majibu yake huwa nayo ni mazito pia, kwa sababu kama unatumia silaha, siku zote wanasema ukitumia silaha na majibu yake huwa ni silaha. Kwa hiyo jitahidi sana, ukiona mtoto wako anabadilika, anakwenda ndivyo sivyo, ni vizuri tukapeana taarifa. Kwa sababu kuna watu wamewakamata kutoka Kigoma, kutoka Mwanza, kutoka wapi, wanasema wanakwenda Msumbiji. Wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kuungana na lile kundi. Na lile kundi lengo lao sio zuri, kundi lengo lao ni baya, kuhakikisha kwamba mwisho wa siku, sababu kuna wachache ambao wamekimbia kutoka huku, mwisho wa siku wanarudi. Niwahakikishia biashara ya kurudi haipo. Kikubwa ni kwamba waache mambo ya hovyo hovyo, na wakiendelea kufanya mambo ya hovyo hovyo wanaweza kutangulia mbele ya haki na wasilaumu mtu, au wanaweza wakapelekwa mahakamani kujibu tuhuma zao na makosa yao, kwa sababu damu ya Mtanzania haiwezi kwenda hivi hivi. Ukishafanya kosa, wewe nenda kokote, tutakufuata kuhakikisha kwamba na wewe unawajibika kwa mujibu wa sheria. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.